Attention, please.
Tunaye Bi Khadija Omar Kopa leo kwenye Jahazi la Pwani na tayari amekwisha fika, amependeza mwenyewe. Hongera.
Asante.
Unajua tangu nakuwa Bi Khadija, niwe mkweli, nikiwa nakuwa na kuona hivyo hivyo
Eh. Ah.
na unazidi kuwa mzuri sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi vimeongezeka katika kunogesha urembo.
Au vipi?
Wewe unazidi kuwa mrembo.
Inshallah, inshallah.
Kiasi kuna mtu kanitumia message ananiambia muulize Bi Khadija, muda mrefu hafikiri kuolewa,
Eh. Ah, mambo ya kawaida tu hayo.
unatafuta saizi yako bado.
Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe anajua. Mungu ndio anayekufungia mtu ambaye unamuomba wewe kwa kauli yako, kwa nipate mtu mwenye heshima, mtu mzima mwenzangu, mwenye kheri na mie, ataweza kunisimamia mimi na familia yangu, na mimi nitaweza kukaa na yeye kwa kushirikiana, kwa mawazo, kwa fikra, lakini sio kutiana stress. Kwa hiyo Mungu akileta shani yake na rehema yake, we mwenyewe roho itasimama, utaolewa.
Lakini wapo wanakuja kuja,
Lakini bado ukiona mpaka hujataka kuolewa, ujue bado wengi wanasumbua, lakini bado Mungu hajanifungia na watu wazima, vijana au vijana ndo hao, lakini Mungu bado hajanifungia.
ila wanakuja kuja kusumbua sumbua watu wazima wenzio au vijana nao.
Manake mimi sihitaji mtu kijana, nahitaji mtu mzima mwenzangu, mwenye maarifa, mwenye mawazo. Sisomeshi tuition mimi. Yeah. Kwa basi Mungu hajanifungia. Unajua kuolewa ni riski, na kuolewa ndoa wanasema iko mbinguni. Kwa hiyo Mungu bado hajanifungia.
Watu wengi wanasifia sana taarabu ya zamani, enzi za Toti, enzi za Muungano, enzi za Kacha.
Culture za Malindi,
Watu wanaisifia sana taarabu hiyo, na wewe ni mmojawapo waanzilishi wa taarabu hiyo.
Zanzibar Star.
Lakini sasa hivi umehama kabisa, unaimba taarab dance,
Nakwenda kisasa ndugu yangu. Mimi siimbi tara dance, naimba tarabu ya modern ya vyombo vya kisasa ambayo hata Waarabu wenyewe walikuwa wakipiga vyombo vya asili, sasa hivi hawapigi tena, wanapiga hizi hizi tarabu, wanapiga sana hizi hizi tarabu zetu modern nao.
modern taarab. Swali langu, utoe hata kamoja hivi ka zamani ili kuwaridhisha na kuwakumbusha zamani wale wapenzi wa taarabu asilia.
Yeah, na hivi ni nitazirudia, nitazipiga vile vile kama zamani zilivyo.
Kuna show ambayo inafanyika tarehe 24, tangazo lake lilikuwepo hapa,
Ndio show ya Travel Time.
Mbizo Entertainment ya Travel Time, tarehe 24 mwezi huu wa 9.
Mbizo Entertainment ya. Ndio, ndio.
Sasa nikaona listi kubwa sana, ni vijana wana wapenzi, wana nyimbo nzuri za kisasa. Wewe umejiandaje?
Siogopi mtu mimi, hata akifufuka Michael Jackson leo nikiambiwa niimbe naye naimba naye. Maana ndo mtu ndo kwa namkubali sana wakati huu. Kwa hiyo mimi niko vizuri na nadhani na wenzangu wako vizuri. Tu haja yetu tufanye show yetu ifanikiwe kwa ajili ya kumchangia baba yetu. Sisi wasanii watoto wake tupo, wacha tufanye show tumchangie.
Mnamchangia Mbizo?
Tunamchangia baba Mbizo ya.
Okay. Wewe kushiriki katika mziki wa singeli, kuna baadhi wakawa wanasema kwamba kule unapotea kabisa, sijui mwenyewe hujaona.
Nazidisha ujuzi, si watu ndio wana wananikubali. Sasa watu kama wanakukubali wanakuta kwenye flavor hii, flavor hii, na mimi mwimbaji wa taarabu, mimi popote naweza kuimba. Hiyo yote ni kuonekana kama mimi naweza, ndio maana wakaniita.
Uhai waogopa Kopa Classic Bendi unapumulia mashine.
Tangu ilipokuwa yale mambo ya show mwisho saa 6, sisi tukaacha kufanya kazi hapa Dar es Salaam. Alafu vile vile nahisi hata wale wanaokodi mashow wamepunguza kukodi kwa sababu hiyo. Wengi wao wanaona wanafanya show Dar es Salaam, wanafanya show zao wenyewe. Sisi tunakuwa tunakodiwa sana. Kwa hiyo hivi jana kutoka Mafinga kwa ajili ya show. Kwa hiyo tunafanya show kama kawaida, ila hapa Dar es Salaam watu wanafikiria uhai haupo, lakini tuko gado. Na tukisimama kila mtu anakaa pembeni.
Hadhi ya bendi za taarabu niseme labda kwa Dar es Salaam imeshuka.
Imeshuka sana, wao sana.
Nini tatizo?
Media nyingi kwa wiki inawezekana kipindi mara moja zikapigwa nyimbo mbili, moja ikawa ya Khadija Kopa, moja ikawa ya Hadija Yusuf, ushamaliza kipindi. Kwa hiyo wasanii wetu wapya wadogo wadogo hawa hawasikilikani. Wameamua sasa, wamechoka kukaa hivi hivi, wanapiga kwenye baa. Kwa hiyo kiingilio bia hii baada ya kujitutumua sisi tukafanya vitu vizuri, tukatafuta chance ya kusikilikana, matokeo yake wamekwenda kupiga kiingilio bia. Sasa hii kiingilio bia imeshusha sana bendi, na kila mtu amekuwa anaanzisha bendi japo nyimbo hana, anaimba nyimbo za wenziwe. Na hii pia BASATA sijui na COSOTA sijui ndio na nani hao wanashughulikia muziki wetu. Wao hawatusimamii huu muziki, wanashughulika na kufungia tu, kufungia sijui mtu kaimba nyimbo nini, sijui mtu kavaa kigo kifupi, lakini hawausimamii.
Wanaachia.
Kila mtu anaimba nyimbo hizo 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 hizo, vibendi vimekuwa 50 kidogo. Kwa hiyo kila mtu anapiga kwenye kiingilio bia. Kwa hiyo ile hadhi na heshima ya wale wasanii wetu imeshuka. Mtu haiwezekani kwa mtu anapiga kiingilio bia kila siku anakuona bure. Leo utakuja kufanya show ya kiingilio, nani ataingia?
Kulikuwa kuna upinzani sana kwako wewe. Kwa uimbaji wa taarabu ulikuwa ukiimba, kuna Nasma, kuna nani, lakini sasa hivi hakuna. Nahisi kwenye nafasi yako umebaki mwenyewe.
Upinzani wa kupingana kweli kweli, wa kuchukiana, sio ule upinzani wa kutafuta pesa na kuweza kuiendeleza hii fani ikiwa juu. Manake kama ungelikuwa wanatafuta upinzani wa kutafuta pesa na kuendeleza fani iwe juu, ilikuweko Jahazi, ilikuweko Zanzibar Star, ilikuweko Five Star, wote hao wamechukuliana wasanii kuzunguka kwenda hivi na hivi. Kwa nini wasingekuwa wanaandaa matamasha ya mashindano kila wakati? Wangetia msisimko katika huu mji. Sisi tuliandaa matamasha kwa sababu ya kuchukuliana wasanii. Tukaandaa matamasha Toti na Muungano makubwa makubwa kila baada, mpaka watu wakawa wanafika kujibishana nyimbo.
Mkawa mnaimbana.
Nilianza kuimba mimi mambo ikoko, wakaanza kupandia Muungano. Basi tukawa tena tunajibishana, tunafanya matamasha makubwa makubwa. Mji ulikuwa umechangamka, mji ulikuwa pambe. Halali mtu. Mji tulikuwa tuna washabiki kama Simba na Yanga.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi wao ushabiki wao kutukanana tu kwenye mainsta, mtu akakaya kuseme, akutumie watu wakuchambe, wachambane kwenye Facebook, basi. Lakini kama wana ushindano wa kweli wa kuimba nyimbo zenye nani, nyimbo nzuri, wakashindana, huyu kaimba nyimbo hii, huyu kaimba nyimbo hii, alafu wakafanya mashindano nani zaidi, upinzani ungesimama. Lakini hakuna watu hao sasa hivi. Watu mtu akikuchukia na kuchukia kweli kwa hasama na chuki za kweli kweli, na akikaa kwenye pahali za watu baada ya kukutetea na kusema vibaya.
Tena chuki haswa, zungumza anakusema vibaya, na akipata nafasi ya kwenda ugangani
Sasa tutafika wapi? Tena hayo tena mengine hata siasemi, kwa sababu wanasema mtambua kijungu ndo mpishi. Ukiona yatambua ya wenzio hayo, kwa hiyo utakuwa na wewe mwenyewe ndo ndaji.
ndo unayapika.
Kwa hiyo hayo mambo ya Mungu ndo anajua kila kitu.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.